Hili ulilolifanya sitakubali kamwe. Utalipia, yani lazima ulipie.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Eti pakote kwa shansha pwaya ishishiruka nganga. Kukote kwa shansha pwaya ishishiruka nganga. Ina tulivaga na manati, ina tulitava na ngonji, ina kuivinganga. Ndimilile kuwa upashile njeni kuitava nkanga jampya. Mwengulite ndambanganishe nyanyawile ngateja nganga kula.
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Ha! Ina maana hivi huyu mwenye jeuri ya kuweza kuchukua mali yangu mimi Nyangwende pasipo ridhaa yangu ni nani? Aha, wananichokoza, wanajifanya wamenisahau, heti wananichokoza Nyangwende, wananitafuta. Ha! Sasa nasema hivi, Nyangwende hajawahi kushindwa, lazima mali yangu irudi katika mikono yangu.
Chiku, Chiku,
Na kama naitwa, kama nasikia naitwa.
Chiku, Chiku.
Pinga kutamaoka kugutauka shonde likawile kumelo. Na wewe kitu gani?
Kule, kule.
Kule?
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Chiku, Chiku, we Chiku.
Roda.
Vipi?
Shoga yangu wewe acha tu.
Umefanyaje?
Polini huko, mambo polini.
Kumefanyaje?
Yoga nimeacha hadi kuni. We,
Shida nini?
Jana nakwambia nimesikia sauti nikiitwa mara tatu.
Sauti. Anakuita nani huko polini sasa?
Sijui. Hapa aliyeniita mwenyewe simuoni. Nimetoka mbio huko. Kufika njiani nimekutana yule nani yule?
Nani?
Yule nani mama yule.
Mama yupi?
Nyangwende.
Nyangwende?
Ndio shoga
Huku polini anafanya nini?
Mimi mwenyewe
Kinaya, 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 Kinaya.
Kama ungelikuwa unanizungumzia mimi, basi kingewakuta kitu. Makalio angelia king'ola. Ningewa tap tap screen. Upwidu.
Bwana Kinaya, umeamua kuniingilia katika mazingira yangu eh? Ikiwa mimi na wewe tulishaelewana kwamba wewe utabaki katika mazingira yako na mimi nitabaki katika mazingira yangu eh? Yaani mpaka umeamua kuchukua na mali yangu kwa sababu gani? Unanitafuta, si ndio? Umeamua kunichokoza, si eti? Sasa nisikilize nikwambie, kwa hili ulilolifanya sitakubali kamwe. Utalipia, yaani lazima ulipie.
Binti mzuri. Kaenda wapi tena? Ila binti mzuri. Si polini saizi anafanya nini? Ah, simwazie sana. Ila kanoga. Sasa ile minywele yake nayo inawezekana akatafuta kuni. Wanaende kwa Kinaya.
Zumeni.
Naam.
Mji wako nimeufunga. Mji wako ni mzito. Hakuna kigagula yoyote, hakuna mbwa yoyote, hakuna zindiko lolote, hakuna pimbi yoyote, hawezi kuingia.
Mr. Kinaya, ina maana unataka kuniambia niwe na amani na mji wangu?
Sio uwe na amani, uwe na wewe na mji wako. Amani hausiki hapo. Mimi ndo Kinaya wa kina lile. Nimefanya balaa zito, kijiji kizima wananijua. Hakuna asiyenijua kijijini hapa. Nikisema huyo ni kesho, kama nina mkataba na Mungu siwezi kushinda mambo madogo hayo. Nikutoe shaka, mji wako uko sawa.
Sawa Mr. Kinaya, ila wakati nakuja huku natoka nyumbani nilipita pale msituni pale porini, ila kuna kitu nimekutana nacho kimenistaajabisha kidogo, kwani sikutegemea kama nitakutana nacho maeneo yale. Nilikutana na binti ila kanoga, namaanisha mzuri.
Lakini kilichonistaajabisha, yule binti nimemkuta katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwanza yupo porini, alafu ni mtoto wa kike na msitu unaujua mkubwa. Pili, muonekano wake kwanza ana nywele nyingi, alafu ni kama mtu ambaye hayupo timamu. Nikajiuliza, huyu mwanamke anatokea wapi? Kwa sababu kwa macho yangu sijawahi kumuona katika kijiji tokea nianze kuishi. Lakini natamani kuonana naye tena.
Mzumeni, nisikilize.
Naam.
Ulishawahi kule kibahari
Hapana, kwangu vigeni
au ulishawahi kuona maji yanapanda mlima?
Vyote sijawahi kukutana navyo.
Sasa mimi ndo kinaya wa kina lile. Kuwa makini. Sawa?
Sawa, nimekuelewa Mr. Kinaya. Ngoja nikuache niondoke zangu, lakini yule binti natamani nionane naye tena.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai.
Shoga yangu karibu, maana wewe unaona umekuja kunitembelea.
Asante, yani nimetoka huko shoga yangu, nina kimuhimu cha kujua hatari. Maana kila nikijiuliza sipati majibu, kila nikijiuliza sipati, nikasema hata maana siku ile tumekutana pale hai hai, kinachoendelea sijui, tukakutana na yule mzee tena. Kwa hiyo ndio umenivuruga kabisa, usiku hata kulala sijalala.
Haya, siku ile shoga yangu wewe acha.
Eh,
Hiyo kulala kwenyewe siku ile nilala kwa magutu magutu, nilikuwa ninaogopa hatari.
shida nini?
Sasa siku ile nilikuwa kwenye harakati zangu huko mwenyewe, nilikuwa natafuta kuni. Nitoka pale nyumbani ndipo nikatafute kuni. Mapolini chelele peke yangu. Natafuta kuni shoga yangu. Sasa wakati nakata kuni nilisikia sauti ikiniita jina langu.
Sauti?
Chiku ikaniita mara ya kwanza. Nikanyanyuka nikaangalia nikapuuzia. Mara ya pili shoga yangu nikaitwa tena. Nikaona hata sijakaa sawa mara ya tatu. Nani? Miguu nisaidie. Shoga nilituzuka.
Hiyo sauti inatokaje?
Si bora hata ningemuona labda pengine at least ningekuwa na amani, labda pengine tungeongea labda hapa na, lakini shoga yangu sikumuona. Ndipo nilipopata hofu hapo. Mtu ananiita simuoni. Si unanielewa kipande hicho?
Nimekuelewa shoga yangu.
Ndio shoga yangu mimi nakwambia kurudi, nakwambia tena kutuzuka, si unajua tena. Kufika njiani ndo nakutana na huyo Nyangwende.
Nyangwende huyu mama namsikia sikia hapa mtaani Nyangwende Nyangwende.
Huyo huyo shoga yangu.
Yule mama kule polini alikuwa anafanya nini sasa?
Sielewi. Sielewi kabisa alikuwa anafanya nini kule. Nafika hapa shoga yangu ngongo mauso kwa uso. Unakimbia unakimbia huko unachokimbilia unatokea wapi? Mbona una hema hivi? Hata cha kujibu mwenyewe nilikuwa na nguvu za kujibu. Yaani siku niliona ni kama siku mbaya.
Peke yake.
Peke yake.
Anaoga na wasiwasi kama wewe.
Haogope nini? Yeye ndo alikuwa ananitisha mimi, maana alikuwa sura ya kauli nakwambia, ananikodolea macho na lile pini lake utafikiri sijui pini hili. Sijui yule mama sijui lichawi lile.
Uchawi? Kwa hiyo yule mama unataka uniambie mshirikina?
Haya. Wewe shoga yangu, kipindi changu mimi kama hivi shoga yangu. Yeye pini hili. Asa pini lile la ushirikina shoga yangu.
Yule mama mshirikina.
Haya.
Shoga yangu, tuachane na hayo kwanza. Na yule mzee pale kutukuta njiani, unaogopa nakwambia kama mtu uliona. Mbona umeniogopesha na yule naye nini?
Shoga, yule ni mganga hapa kijijini, anatusaidia. Kama unavyojua, ni mganga kwenye hichi kijiji, na yeye ndo kama tunamtegemea. Tukiumwa hivyo matatizo hapa na pale, lakini ana skendo chafu chafu. Hasa kwa sisi mabinti. Na kusisitiza hata kama ukikutana naye njiani, mpitie mbali. Haijalishi anatusaidia hapa kijijini, lakini ukikutana naye shogangu mpitie mbali. Sio mtu mzuri yule.
Lakini si umesema anawasaidia?
Licha ya kutusaidia shogangu, lakini ana tabia chafu.
Kwanza umeniogopesha.
Alafu kingine nakupa pole. Maana nilikuwa na kimuhimu cha kuja una umuhimu gani shoga yangu?
Asante.
Masuala kunipa ubuyu nusu nusu na nipa roho juu juu udugu wangu. Sijalala kabisa. Ila hapa nilikuja mara moja. Ngoja niende hivi, nitakuja baadaye.
Hai, shoga yangu ndo kama hivyo, ila kuwa makini.
Nitajitahidi. Haya poa, na hicho kijiji chenu kinavyoniogopesha.
Twende nikutoe.
Haya.
Nyangwende, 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 Nyangwende.
Unaogopa nini?
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.